Very smart we. Imagine sijakuona ukiwa smart kama sasa. Aki mpaka mimi mwenyewe nimefurahia. Sasa hivi ndio utakuwa ukikaa nguo ya heshima na adabu.
Hata sasa hizi ulitoa wapi yake?
Ati nilitoa wapi?
Ulitoa?
We lakini kichwa chako inafanya kazi vizuri. Si nimenunua?
Sasa hizi kweli ni uniform ama hii ni family planning?
Chemasunde, family planning ni nini?
Unajua sasa hizi nguo ni za heshima sana, mpaka sasa wasee wa kanisa wataanza kunipatia heshima, na mimi mwenyewe hata siendangi kanisa, sikuangi nimeokoka.
Sasa hiyo habari ya kuokoka surely imekujia wapi na hizi nguo? Hii ni uniform nimenunua ya kiheshima, Chemasunde. Hiyo maneno yako ya kanisa na nini mimi sijui, we ndio unajua, but hii ni uniform.
Hata mimi naona sasa wewe umeamua kugeuza kibanda ikuwe madrasa. Si ni kweli?
Sasa angalia, madrasa inakujia wapi na habari ya uniform? Chemasunde, tuongee habari ya uniform. Hii hoteli ni yako ama ni yangu?
Ni sawa Mate, lakini ujue kuna kitu bas, kuna kitu nimepoteza.
Kitu gani?
Fika.
Nini?
Fika, fika Mate.
Figa gani sasa Chemasunde? Mimi hatupiki na mafiga. Sisi tunapika na jiko zile za nini? Zile ziko huko jikoni.
Nasema fika, yani sise, nasema hii mwili yangu fika yake, yani vile mimi nakuanga smart smart. Sababu umeamua fika yangu iende holiday pass. Hata customers ujue watapotea wote kwa sababu customers walikuwa wanakujanga kwa hoteli kwa sababu ya haka kafika kangu.
Sikiliza we nikwambie, inaonekana haushiki vile nakuelezea. Chemasunde, kanguo kale ulikuwa ukivaa, mimi hiyo nguo nilikuwa naichukia sana. Kanguo kana kushika, kana kubana fupi, haina hata pahali heshima yoyote. Hiyo nguo kwanza hakuna ruhusa kuivaa. Hiyo nimekataa. Hizi nguo ndio utakuwa ukizivaa Chemasunde ukiingia hapa asubuhi. Ukimaliza kazi yako jioni, wewe na mafiga yako utakwenda kuyavalia huko mbele. Tumeelewana?
Si kwa ubaya Mate. Hizo siku zote mimi nimekuwa nifaa kiko kinguo hiyo unasema ni kidogo ati sijui haina heshima nini. Hizo miaka zote kweli ulikuwa unakuwa sawa tu, lakini sasa hauko sawa. Kwani ni nini imebadilika?
Sikia nikwambie, hiyo nguo ni mimi mwenyewe nimeamua kubadilisha. Na siku ile nikinunua, wewe siwe uliniambia ninunue. Kwa hivyo hutakuja kunipanga, mimi ndio ndakupanga wewe na wengine. Na nguo nimenunua, nimesema hiyo nguo fupi sitaki kuiona hapa tena. Chema, kama unanielewa nielewe. Mimi nimenunua nguo ya kiheshima na adabu. Angalau watu wakija hapa waone kweli wafanyikazi wa Mama Kai wana heshima yao na adabu. Wewe mbona unataka kuniletea kizungumkuti hapa?
Sawa basi, hakuna shida, lakini ningekuomba basi hivi customers watakuja waulizie Chemasunde ako wapi, wewe waambie Chemasunde ako, lakini fika imeretire.
Chema, sikia nikuambie, jioni ikifika toa hizi nguo, vaa hiyo figa yako unataka huko nje. Toka uende.
Sawa Mate, ni sawa, lakini ujue hiyo kitu umefanya inaitwa dictation.
Nimekuambia uende, sitaki kusikia. Ala. Kwani mimi ndio mtanipanga?
He, mokaka.
Ni nini?
Ya.
Eh?
Uligile umeingia Gelube lini? Ona, ona, ona. Wonderful man. Embu tani tani we. Tani naku. Kilume. Ngale ya munene Yesu ne ya ngale ya munene.
Esoni ya.
Eh.
Elituko elima.
We mkaka, kwa nini hukuniambia kulikuwa na interview?
Industrial area.
Interview.
Oh, interview.
Si, si ni uniform ya Kilume.
Ikyo ni kinini kerume ni kinini?
Yui Kilume. Okay, Kilume ni kama nitaisema aje? Ni kama wimbo ya kitamaduni. Eh?
Kama ile ya Monyagitingi.
Unaona sasa kama mama yange kwa hapa najua angekwambia.
Kikwetu tunaita muyanya Monyagitingi hii wanaimbaga.
Moja.
Igwale maritati nabo mwana minto igwale maritati obe. Yani huko.
Ai, mkaka yuko te. Wewe sahi ni yote keki. Sahi ukashuka kwa stendi yetu. Mwikalika nini kamene wote watakulukia.
Yali wanikule.
Hapana, kwa sababu unakaa handsome.
Oh, unajua ulikuwa umesema nakaa keki sana sanga batanikatakata.
Sasa hiyo si ni jina ya kunini, unakaa vizuri.
Oh, eh.
Sasa unaona, unajua venye hii kala zina kwanza kwa hii kala yote yenye imenibamba ni hii.
Chui iko nani?
Kayelo, kayelo. Viembe vyeu. Haya, unaona hii ngilini.
Katunga, unajua unafanya nacheka.
Hii ngilini twasi ni watermelon. Unaona hii? Hii tuseme ni kama
Yaani ninakuongelesha na kwambia nimekasirika na wewe unashinda hapo kijana, hii rangi inaingiana na hii rangi. Wewe ni nini unioni?
mkaka. Sasa ni nini imekukasirisha? Unajua venye unakaa bwana, wewe sio ndo wezi mati we.
Sasa Katunge, ungeniuliza nimetoa wapi hizi machanjabe.
Zinaenda tu pole pole. Haya, ulitoa wapi?
Oh, mama Kae naye ametuzoea sana huyu mama. Sasa imekuwa too much.
Amefanya nini?
Hata ng'ombe wakati unakamua ng'ombe, ona ng'ombe mnaenda mnadiscuss na ng'ombe, unaiuliza ng'ombe niko kamue eh. Unataka maji baridi ama moto? Ng'ombe inasema maji moto, alafu nipake nini mafuta ndio maziwa itoke. Mama Kayana tukamua ngumu ngumu kabu kabu.
Mkaka, kwani ulinunua ng'ombe?
Sikia gunia ingine nayo isikanisagi maneno.
Si unasema ng'ombe yako inaongeanga.
Hizi manguo ni uniform.
Yangu iko, umeona yangu?
Mchapewa yako.
Sasa niende.
Huyu mtu ni kama asikanisa, ni kichwa yake ni kama inaruka. Sasa hizi ni vitu akawacha kaenda kikakarambia na huko mbele.
Ole ndongdong. Rada. Nimepiga luku, umeamua kutoka pande za mang'ombe, umeamua kudili na mahosi. We kwani magwanda zako leo ziko wapi?
Hichi gwanda hii inaitwa nguo ya makanika na ndio imesemekana sasa kutoka leo ndio anakuwa anafaa.
Apia nade aje sasa buda. Wewe si mtu anakutesa. Unajua yule mjamo, wewe ni mtu kujiachilia achilia freelancer balance eh.
Ndio nakwambia sasa mimi mwenyewe sijazoea kitu na nishika namna hii. Mimi ni mtu nakaa free free mashuka nawashilia. Sasa nasikia nimebanwa hata sikia hata kupumua na kibarua.
Amekubamba mbaya sana.
Kwani we na wafanyi kazi hapa hujui kwamba kuna mwelekeo mpya ya kuvaa ya kwetu?
Aje na nani huyu amebadilisha magwanda?
Sasa yeye mama Kayai amesema sababu mimi iko kwa jikoni na uchafu navaa hii ndio inakuwa naosha kila siku. Mi mwenyewe mashuka yangu naosha, ngiosha sana nakuwa mara ngapi? 3 kwa mwaka.
Ai wewe wacha wewe. Ati mara ngapi?
Si 3 kwa mwaka, kwani unaongeza ya nini?
Nikutuza enyewe manze jo. Kwa maana nikisimama karibu na wewe breathing space yangu haiko poa. Kumbe ni wewe manze mara tatu kwa mwaka.
Bisi yako inakuwa kwa sababu ya zile vitu unatumia, sio mimi. Unajua sisi tunajiulizanga swali moja, tuko na ng'ombe. Tumepata maji ambayo ipatikana rahisi kwetu. Tunajiuliza ng'ombe na kufua ni nani muhimu? Tunapiga kura saa yote ng'ombe inashinda.
Sasa wewe ndo kusema zaidi sasa mimi mimi na ng'ombe. Mtu anataka maji. Utapata nani maji?
Rapea ng'ombe.
Hivyo no.
Rapea ng'ombe, kwani hata wewe umeweza pea nani?
Utapatia ng'ombe. Wenyewe ni ng'ombe tu. Nani tebu toka hapa. Wacha kunishukishia manze na hizo manini zako. Toka hapo unanibebaje ujinga ujinga.
Utaletewa yako na ujua tunakatwa kwa mshahara. Mimi nimeambiwa naletewa marangi siapatana na bendera. Hii nimeanza na hii ya nyekundu ya white ya kuonyeshana amani. Niko na nyeusi, niko na nyekundu ya damu, niko na kijani kibichi kwa sababu ya mazingira. Niko na kila kitu ya bendera na nakatwa pesa. Nakatwa.
Ngoja kwanza. Unakatwa ni unakatwa do.
Wewe utaletewa yako hapa wakati.
Ai aje sasa. Unajua magwanda na magwanda inafaa kuwa shughuli ya kampu.
Weka hapo, wacha hata kwanza nikaulize mgaka hii inatolewa kwa haji mtu akiingia kwa show sababu mimi rahisi kuwa.
Na sasa wewe utamanejaje kuosha hizo kitu mara tatu kwa siku? Ah, umo kae pia waache manze jo.
Kebuya kule mangasie. Ye mangaise kebuya kule kebuya kule mangaise. Ye mangaise baba mutengere nyangwe so ndindindi. Ndindindi baba mutengere nyangwe so ndindindi. Ndindindi baba mutengere nyangwe so ndindindi. Nyangwe so baba. Shikamo.
Mogaka, unaambia nani shikamo?
Unajua siku kuona ukiingia. Kwa sawa mama.
Uko umeniona? Yaani unaongea na nani?
Sichaongea na mtu.
Nikawimbo nakumbuka nyanya yangu alikuwa anaimba nikiwa huko Sago, kana nisikiza vizuri.
Mimi ni mtu.
Oh, sorry, unasema wewe si ni mama.
Unawezaje ongea na mimi ukiomeka?
Ndio hata sikuwa nakumbuka.
Unampigia nani magoti?
Si umesema tena ni heshima mama Kayai.
Nilikuambia nini wewe?
Ache sasa.
Mogaka, nilikuambia nini hivyo ndio nakuuliza.
Sasa umeniambia nisimame ama imekuaje? Togo, unajua binadamu anaweza sahau, nimesahau.
Mogaka, nilikuambia vizuri kabisa na tukaelewana. Ukikuja hapa usikae hapa. Ushike njia moja kwa moja mpaka pale kwa chapati upike chapati. Sasa mimi nashangaa bado unakaa hapa, unakaa hapa ukifanya kazi gani?
Sasa mama Kayai, unajua nikitoka hapa mwizi akuje aibe. Si utaniambia ni mimi nimefanya wizi ibanyi?
Nilikuandika kazi kitambo. Hapa kwa watchman nimekuweka karibu zaidi ya miaka 2. Ni siku gani hata moja hivi ulishika mwizi ukaniletea kwa ofisi ukaniambia umeshika mwizi?
Labda ni ile maombi naomba waibi wakuchi, lakini usijue kwamba mama Kayai hata gari huwezi kosa kuweka insurance ati kwa sababu ichapata accident. Siku ile unakosa kuweka insurance kagari kanagongwa kanakuba. Sasa na mimi naweza toka hapa mwizi akuche aibe tukube.
Wachana na habari ya waizi. Na sitaki kusikia hiyo maneno tena Mogaka. Juu kama ungekuwa umeniletea mwizi moja tungekubaliana. Rudi pale ukatengeneze chapati. Na Mogaka, tukiendelea kubishana na wewe tutakosana tu bure.
Sawa, na mimi sitakaa hapa, nitakuwa nakaa pale, na ndio uamini sitakuwa nakaa hapo. Mimi mambo ya kiti nimeachana nayo.
Rudi hapa. Chukua hiyo kiti haraka. Irudishe pale ilikuwa. Unaona umeivunja?
Sijavunja.
Mogaka, hii kiti utalipa, ndakata kwa mshahara yako. Kwenda kwa chapati.
Maka hii kiti ilikuwa imevunjika.
Kwenda kwa chapati nimesema.
Sahi.
Fuata barabara. Na nakwambia hivi, naenda hivi. Nikirudi nataka chapati 5 dakika hii. Zipikwe na ziive na uniletee. Tumeelewana?
Eh.
Nakwambia hivi,
Takuja.
Omera, iluongi ni ng'a?
Nini bana eh? Nini hiyo sasa?
Unaitwa nani?
Kwa nini? Kwa nini?
Si nataka tu kujua jina yako.
Kwani unaajiri watu kazi?
Hapana.
Wanaweza toka huko uje kwa hoteli kuuliza watu majina.
Ya kwani kuuliza jina mtu ni mbaya? Ai, na hiyo blouse yako ni mzuri.
Ati? Hii ni blouse.
Si ndio?
Wewe. Hii ni shati ama ni blouse? Utaacha madharau wewe.
Hapana bwana. Ni sati gani inakuanga imewekwa maua hivyo?
Yaani? Na unacheka.
Kwani kucheka ni mbaya? Fanya hivi, nataka unilipie.
Wewe utoke huko uje kwa hoteli kula chakula, mimi nikulipie.
Sio chakula. Nataka unilipie hii simu kwa sababu imefungwa. Alafu ikisafunguliwa nilipe chakula na nikurudishie hiyo pesa yako.
Kijana, yaani maringo mengi hivyo, simu ni ya kukopa. Eh? Kijana, mimi najua wengi sana. Ukora wako na uonea mbali na kuonea 18. Wakora mimi hawezi kuniweza hapa mimi. Kora wewe.
Unaita nani mikora? Ha? Unaita nani mikora?
Wewe
Yaani kwa sababu nimekuambia tu nifungulie simu unaanza kuniita mikora. Ha? Mimi najuanga watu wanavaa blouse ni watu ambao wako na roho safi.
hiyo simu ukienda kukopa ulikuwa unafikiria watu ndio watakuja kukulipia ama wewe mwenyewe unajilipia?
Wewe wacha mchezo wewe. Hata afadhali ningeongea na huyu wetako hapa, afadhali angenilipia tu simu nimalizane na yeye.
Oh, wewe ni kulipia na kila mtu.
Kwenda huko, unakaa uko na roho chafu sana.
Nenda utoe hiyo kofia weke kwa barabara watu wakuchangie.
Kamati, kwenda.
Muangalie.
Wewe Katunge, kuja hapa.
Yeah.
Ehe. Mbio ni za nini?
Kuna kitu nilikuwa nimesahau huko.
Wapi uniform?
Undercover.
Undercover ni nini wewe sasa? Lakini wewe Katunge, nilikununulia uniform hiyo jeans pamoja na blouse yake. Kwa nini unazivaa ndani unaekelea manguo mengine juu?
Sasa Mathu umenibuyia tulonza, mimi hata sijaivaa tulonza maisha yangu yote. Sasa mtu akanipinga visa yake Facebook watu watasema ai.
Na kuulizaje, Facebook ndio imekuandika kazi ama ni mama kaya hii? Usiniletee maneno ambayo ya kipuzi wewe. Ni kama mumekaa mkapanga hapa, mimi ndio kusema hapa na mimi ndio nawapanga. Uniform hiyo nimekununulia lazima utaivaa. Hizi manguo umevaa sitaki kuziona kwa hii hoteli.
Hapana Mathu, ni venye mimi sijalelewa nikivaa nguo ya wanaume. Sasa nakaa aje na njini sijui ali Mathu.
Nakwambia this time utavaa. Wataka usitake utaivaa.
Na sasa mbona huku nibuyia ya colors na mimi ni mdemu?
Sasa ulikuwa unataka colors gani?
Kama ya mukaka inakaa vizuri iko na colors na ni madili, alafu mimi unanibuyia njini.
Na si ungesema hivyo na ningekutengenezea tu hiyo, haina shida.
Sasa Mathe, wewe unafanya vitu peke yako au tuulizi kitu tunataka, alafu sasa unasema tungekuuliza. Sasa wewe na ule movie anajengea watu balabala na watu wanataka ndalanja, hakuna ndivulenzi ngani?
Wacha nikwambie Katunge, hapa siko kuuliza ati mtu vile ndafanya. Unanielewa? Wewe kama hautaki kuvaa hizo uniform Katunge, mimi nakwambia ni kazi umeacha. Na ile kitu utafanya, fata barabara uende. Sitaki kujua.
Hapana Mathe, sijasema univute.
Sijus. Sijus. We mama. We mama. Mama. We sijus, sijus. Kuja, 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 kuja. Kuja. Samahanini kwa sababu ya ni kama naona umepotelea njia na njia ya kwenda msikiti, unaenda hivyo kwa mama Njoki ule wa makaa, alafu punjika mkono ya kashoto, msikiti ndio huo hapo. Hapa ni kwa kasi ingine kwa jikoni na mimi ndio nakuwa hapa sasa, umepotea kidogo.
Nani kweli amekuelezea kwamba mimi nataka msikitini?
Lakini mbona hiyo Kiswahili yako inaenda ni kama inakataa msikiti, alafu inarudi inapanda milimani na nasikia na kama ni Kiswahili ambayo ya mtu mimi najua. Nasikia
Hebu ngoja. Kwani unijui mimi Chema? Chema Sunde. Oh God.
mimi nafikiria na mwana Hamadi
Fatuma.
Ngaangalia naona ni kama mishimboko Aisha Jumwa, kumbe
We, hiyo kitu umesema inahitaji kuchekwa tena, tucheke mara ingine moja because yenyewe ni funny.
na kweli wahenga inasema ya wayahaya hau haui.
Wacha nikuambie, tayari mimi nilishawawacha kule nini Nairobi. Mimi nilishafuka taracha nikaenda mpaka niko Dar es Salaam sasa.
Sasa Dar es Salaam iko, lakini mupelekwa Dar es Salaam ndio hamuna hamuna hamuna.
We, shika tano.
Shika tano.
Shika saa sita, shika sita.
Ongezeni. Okay, mbona unapana mbona hiyo jamaa sute?
Wewe kwa nini unavaa namna hiyo?
Hii ni maagizo mpya ya utendakazi yetu.
The same kabisa, hata mimi ni hivyo hivyo. Mate aliamua vile aliamua basi.
Wakaona wakuvalisha hizi za mwanaisha.
Imagine.
Na mbona sasa mimi hata nakuwa nafikiria ni mtu ya kutoka Mpeketoni, kumbe ni mtu ya kule Kabartonjo.
Mimi hata mimi si wa kwenu, hata nashinda nikisahau mimi si wa huku, mimi ni wa kwenyewe. Mimi ni wa nyumba kwenyewe, mimi si wa kwenu sasa.
Nikuulize, hata wewe ulikatwa kwa mshahara?
Nilikatwa.
Hii ni unyanyaswaji lakini sasa. Lakini hebu tembea nione ni mzuri.
Ndio.
Hiyo iko na heshima. Hiyo ya wewe hata ni afadhali wamekusaidia. Wewe umesa wacha na hiyo nyama chama su. Chama wacha.
Obeire omomura, obeire omomura. Ee. Omwana obeire omomura, obeire omomura. Ee. Mwana minto obeire omomura, obeire omomura. Ee. Ee.
Mugaka.
Yaani
Ai, Jakisi.
chogisi zingine usiruti kuletea mimi wewe kusema.
Wewe nasitukanga namna hii.
Nastuka na umeniwekelea kobi kama umbo ya polisi.
Ah, sijawekelea wewe bwana. Nisini masuka kumasuka hiyo ya kawaida tu.
Mustukayo ni nini?
Kustuka stuka.
Anyway, uko aje?
Unakaa kama katuni.
Ngoja wewe. Umekula na huko ukucha na toothpick waka hapa. Uombe bunguo uende choo.
Wacha nikwambie Mugaka kitu moja ile wewe ujuangi. Mimi wakati ile mimi nakuja kwa hiyo hoteli yenu, si ati nakuja ati njaa ameleta mimi. Huwa nakuja tu kupromote nyinyi upate kitu ya kwenda naye wapi? Nyumbani.
Enyewe unafanyaga vizuri. Wewe kama kuna watu wa customer tukipata kama watano kama wewe. Ah, tunaendelea vizuri. Ingawaje na wewe kitu unafanya mbaya. Otoaje hata ya macho.
Sasa mimi nakupatia pesa, wewe unafanyia mimi kazi gani?
After service una appreciate.
Services gani?
Nani anapika chapati?
Si wewe ndio unapika chapati, kwani mimi ndio nimeandika wewe? Si jioni ikifika mama Kaina pia wewe kitu.
Ah, we na we unaongea wanaume ni kuelewa na anyway ile.
Naelewa vitu vingine gani? Kwani mimi napewa tip mahali nafanya kazi?
Ingia ndani ukausiwe na huko, acha niendelee na shughuli zangu.
Nashangaa sana, yaani mwanaume kubwa kama wewe unakuja Nairobi kupika chapati, hata kichwa yako afuri.
Sasa hii Nairobi, ndugu yangu, hata mimi sitakagi watu wa usago wachue, lakini sasa sina lingine la kufanya. Unajua ukiwa Nairobi unapewa kibarua yoyote utabanya.
Na ati wewe ndo unategemewa nyumbani. Pika chapati.
Mwaka sitaki mimi machongoano na hii wewe, ingia ndani uuse vitu zako.
Haya, pika chapati bwana. Ngoja kwanza ni
Mtu analinga ni kama yeye ni alikuja kazi mtu ndio uchagua kazi ama ni.
Ye obeire omomura, obeire omomura. Ah.
Jakisi. Kwani siku hizi mmeanza kuchoma nyama hapa?
By the way,
Wewe usikie harufu ya nyama kwa atmosphere.
ama ni yule matope anachoma kanyama na kalipitia wapi? Kwa sababu tuchaiona customer anasema achomewe na kalipita eh?
Ah! Mugaka!
Eh? Ha?
Mugaka!
Ni nini? Eh?
Mugaka!
Ni nini sasa? Ya, bwana, kwani ni mimi nilikuwa naungua?
Wewe ilikuwa unachomeka, wewe ungegeuka hapa ngobul.
Yaani hiyo wakati wote saa hizi ndio nimeanza kusikia uchungu, kumbe ni mimi naungua.
Wewe.
Na kumbe nyama